Mpaka sasa tayari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshatupatia bilioni 10 na milioni 400 kupambana na changamoto ya upungufu wa maji Handeni. Wadau wetu kama hawa ABC bilioni 1 milioni 200 ndani ya mwaka huu mmoja. Kwa ndugu zangu, tumeshirikiana sana serikali na sekta binafsi au wadau wa maji. Tuna mipango ya aina tatu: ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu, kuhakikisha kwamba tunatatua kero ya maji Handeni.
Sisi wadau tumefanya tafiti, tumeona kweli Handeni ina shida kubwa ya maji, na ndio maana mpaka sasa tunajitahidi kila kukicha, kata zote na vitongoji na vijiji vyote ambavyo vyenye changamoto ya maji tunapeleka visima virefu na vifupi, lengo na mazumuni tukisubiri mipango mikubwa ya serikali. Kwa hiyo tunaiunga mkono serikali kwa sababu maji ni maisha ya wanadamu wote. Tuje kwa wingi tuwasaidie wanahandeni katika swala hili zima la maji. Maji hayahusiani na mambo ya siasa, maji hayahusiani na mambo ya uongozi, badala yake maji ni maisha yetu sisi wanadamu. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaendelea kuiunga mkono serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Tunapenda kukaribisha taasisi nyingine na wadau wengine wa maji kuja kuchukua vibali kwa ajili ya kupunguza adha ya maji Handeni. Hatuzuii taasisi yoyote kuja kuleta maombi ya kuleta miradi ya maji.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.